Tuanze kuzungumzia kidogo ujio wa Natasha. Kama bondia umeupokeaje ujio huu?
Kama bondia nimepokea vizuri na ni fursa nzuri kwa bondia mkubwa kama Natasha kuja kututembelea na kuja kubadilishana mawazo moja mbili tatu kidogo. Nafikiri ni jambo zuri na fursa ni nzuri kwa sababu kuna vitu ambavyo tumejifunza kutokea kwake na kuhusu boxing ya kwao huko Uingereza.
Pengine nini ambacho umejifunza sasa na kile ambacho amekizungumza kama bondia mkongwe na ambayo na kama professional?
Kitu ambacho nimejifunza ni kuto kukata tamaa kwa sababu katueleza kana kwamba alipoanzia boxing mpaka alipofikia ni changamoto ambazo amekutana nazo, kwa hiyo ni vitu ambavyo pia tunakumbana navyo, kwa hiyo ni vitu vya kawaida na imenifanya nisikate tamaa katika safari yangu ya mafanikio.
Nini ambacho unapenda kuwashauri wanadada? Natasha ni bondia wa kike ambaye pia alishapigana na Felicia Mashauri, lakini ukiangalia kwa wenzetu wamekuwa na maendeleo makubwa zaidi katika sekta ya mabondia wa kike kuliko hapa nchini Tanzania. Unatoa ushauri gani pengine kwa serikali na mabondia wenyewe wa kike?
Kikubwa tu ni kujitambua ni nini ambacho wanakifanya na kujituma katika mazoezi. Vile vile wanawake wasiogope kujitokeza katika mchezo wa boxing kwa sababu boxing sasa hivi inakuwa na ni mchezo ambao una faida kwa sababu yani boxing ni tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanacheza kwa hata pesa ndogo, lakini sasa hivi watu wanacheza kwa pesa nyingi sana na watu wanaendesha maisha kupitia boxing. Yeah. Kwa hiyo ni fursa nzuri na wajitokeze tu wanadada.
Tuje kwako wewe binafsi, tumezungumza mara nyingi kuhusiana na next fight yako, lakini kwa sasa ni rasmi pengine, ama pengine kwa wasikilizaji na watazamaji wangependa kufahamu taarifa rasmi ni zipi kwa pambano lako lijalo?
Pambano lijalo, ninachotaka tu kuambia mashabiki wa Tony wakae kwa kutulia. Nafikiri soon tu tutaitambulisha fight official kabisa, lakini nisha saini na nafikiri wasubiri tu kutangaziwa ni nini ambacho, ila tarehe 29 akae mkao kuona mawe tena. Ndio.
Pengine na hizi posts zinazotambaa kwamba unakwenda kupigana na Bruno, bila shaka zikoje hizo?
Ndio maana nimewambia mashabiki wa Tony wakae kwa kutulia, tutawatangazia rasmi. Ya, ikifika time tutawatangazia na nafikiri tutaenda kugombania mkanda mkubwa. WBC itapigwa TZ International. Ya, kwa hiyo kazi kazi na wakubali na nashukuru kwa support wananisapoti, wasichoke, waendelee kunisapoti. Ya, tarehe 29 mwezi wa 9 tunarudi katika ring.
Tarehe 29. Pengine mpinzani wako ulizingatia vitu gani katika kumchagua na kusaini kandarasi ya kupigana?
Kikubwa nafikiri hilo swala ni management yangu wanaangalia ni yupi ambaye anatufaa. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuja tutawajulisha. Ya, nafikiri kama uongozi wangu watakuwa washaangalia vigezo, ila kikubwa sisi tunapenda bondia awe ni mzuri kwa sababu hataki kucheza na viazi. Ya, siku zote unapokuwa unapata mechi tafu na mechi nzuri, nafikiri zenye ubora na unazidi kuwa bora katika renki pia. Kwa hiyo ndo jambo kubwa ambalo tunakuwa tunalihitaji, so tutawatangazia ni nani ambaye atadondoka, ila mkanda mkubwa utapigwa ya tarehe 29 mwezi wa 9.
Nikushukuru sana Tony Rashid. Pengine kuna chochote ambacho ungependa kuambia washabiki wako ambao wamekuwa na hamu ya kusubiria kwa muda mrefu?
Nawapenda sana, najua wamenimisi na mimi nimewamisi. Tarehe 29 tunarudi katika ring. Asante. Asante.